Brother. Go. Ndugu. Kaka. Kaka. Brother. Ndugu.
Nini? Nani?
Samani ndugu yangu.
Utakuja uning'oe bega bwana nani?
Yeah?
Mtu unakuja unanibonyeza bonyeza bega kama hivyo nani? We nani bwana? Uko wapi? Uko wapi?
Mimi huku mimi.
Nani? Nani? Wewe utoke huko ulipotoka unakuja unabinya binya watu mabega ili weje. Wewe ukininyofua hivi au kwa mfano limebonyea hivi.
Samani ndugu yangu. Sasa wakati na
Mimi na ugomvi na wewe mpaka uje uanze kunibinya binya. Mimi na ugomvi na wewe.
hapana.
Sasa kwa nini unakuja unanibinya wakati mimi unaona kabisa nimepumzika?
Yaani kwenye tekniki tu za kukuamsha kwa sababu
Wewe ukorofi, ukorofi. Mimi sipendi maukorofi na mtu. Mimi najijua.
nisamee brother bwana. Wakati basi nilikuwa naomba unisikilize tu kidogo.
Na nakusikiliza.
Yaani naomba unisamee kwanza. Sasa brother, mimi nani nimekosea kidogo maana nimetoka Mbagala. Kuna mtu nimewasiliana naye akaniambia kuna kijitafrija kidogo. Umeona?
Tafrija nini?
Kuna kijitafrija kidogo cha mtoto komnio.
Ani shughuli.
Kuna shughuli komnio. Sasa aliniambia kuna maeneo ukifika muulizie mtu au nipigie simu, lakini kwa bahati mbaya nilipofika
Wapi alikwambia uulizie wapi? Au muulizie nani?
yaani maeneo haya hapa alivyonielekeza nimeanakili vizuri. Sasa bahati mbaya simu yangu imezima tayari.
Wapi unamuulizia nani na wapi hiyo sherehe ilipo? Unaongea
Aliniambia nikifika hapa kuna kibonde nakiona pale.
kile pale.
Ambacho kile nakiona. Sasa pale kwenye kushuka ndo pananichanganya
Nani wapi yeye anaishi sehemu gani?
pa.
Mimi mtaa mzima naujua huko. Mimi nimezaliwa huko.
Yule anaitwa nani?
Nani?
Mama Haiman.
Ah, Mama Aimani.
Kwa ana
Pale kuna geti, alafu nanili juu kuna kama kuna zile nini nyaa fulani ukigusa hivi unapigwa shoti. Nyumba kubwa hiyo.
na ndo hapo hapo ya alinielekeza hivyo mimi.
Ndo mule ndani ndo kuna komnio.
Kuna nani komnio, mwanae anapata komnio. Kwa hiyo sasa alinielekeza kwa sababu mimi huku
Wakishua wale wakishua wakosagi buffet.
sasa mimi huku sijaigi kuja.
Jai kula.
Kwa yani nilikujaga tu siku moja afu usiku niliwaleta watoto, kwa hiyo umenichanganya.
Ila wewe si umealikwa, wewe si umealikwa.
Na hapa ndo ninapoelekea. Kwa hiyo nilikuwa naomba unielekeze tu jinsi ya nani
Twende. Twende mwanangu, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo hapa nilikuwa nimelala tu, nimelala sina shughuli yoyote. Sasa kama mtu inatokea nafasi unaenda kwenye shughuli, sasa bora tu uende kwenye shughuli ujue kabisa. Kwani mimi nina haja ya kubadilisha shati? Sema si shughuli ya mtaani. Shughuli ya mtaani tunaenda tu tunatulia.
Yaani umesikia brother?
Twende hiyo.
Nani? Umesikia?
Tushuke bondeni.
Yaani mimi hapa nia yangu nilikuwa naomba unipe maelekezo tu. Hapo kufika mimi nafika mwenyewe. Yaani ni maelekezo tu kuniambia bwana shuka bonde hapo, kata kushoto, kata kulia, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, rangi fulani hapo.
Twende wote. Wewe si unaenda kwenye shughuli?
Mimi nataka kwenye shughuli.
Twende sasa, kwani kuna shida gani? Wewe twende kwenye shughuli hiyo.
Sasa umesikia brother, umesikia basi. Mimi hapa ni maelekezo tu. Sio kwamba kwenye shughuli labda ni twende wote itakuwa sio vizuri, kwa sababu pia mimi nimeambiwa niende peke yangu. Kwa sasa ninapoenda na wewe inakuwa yani inaleta picha.
Uende peke yako vipi?
Yaani mimi hapa naenda kwenye shughuli peke yangu kama mwanafamilia. Umeona?
Sasa na mimi sinaenda kama msindikizaji. Mimi sina kusindikiza wewe.
Hapana, yaani mimi sio unisindikize, mimi unielekeze tu, mimi nitafika. Yaani mimi sitaki unisindikize.
Wewe umetokea
Mbagala.
njia hii huko.
Mimi nimetokea Mbagala, baada ya kushuka hapo kwa Lulenge ndio nikaelekezwa ninyoshe na hii barabara, nimenyosha nayo hapa napokumbuka. Kwa hiyo baada ya kukuona wewe nje hapa blaza, ndio nikakuamsha unielekeze. Lakini wewe swala la kwenda ni ondoa shaka.
Wewe unamzungumzia Mama Aiman ambaye ana watoto wawili na wa kiume.
Mama Aiman wawili wa kike na wa kiume.
Mume wake tajiri tajiri fulani.
Kibonge hivi.
Wana gari moja la njano ambalo sijui linapelekaga watoto shuleni, kuna wale mengine matatu sijakalili rangi.
Ya huyo huyo.
Pale nyumba yao kubwa hivi.
Sawa. Kubwa.
Kubwa inapajua. Twende.
Sasa pale Nisikilize brother.
Wale wakishua shughuli yao yoyote lazima kuwe na buffet, si ndio?
Yaani sawa, shughuli iwe na buffet iwe na sio na buffet, lakini mimi ndo mlengwa.
Wewe unachotaka tuchelewe kule, tufike kule ukute mambo yote yameisha. Wewe twende, mimi si nilikuwa nimelala tu hapa. Mimi kwa nimelala tu hapa na njaa inaniuma kweli kweli. Yaani kama wewe ulivyokuja hapa ukuniambia twenze tu kwenye shughuli.
Basi shukrani brother, mimi nitafika. Shukrani.
Yaani huku ambao si unakata nini?
Nisikilize basi. Nisikilize.
Si unakata hivi boti.
Yaani mimi hapa nachotaka unielekeze tu. Wala sio niende na wewe, itakuwa sio vizuri. Kwa sababu gani? Mimi ndo nimealikwa.
Wewe twende bwana.
Nisikilize kwanza ndugu yangu, nisikilize basi. Mbona unakosea adabu sasa? Hivi hata ungekuwa wewe kweli ungeweza kufanya kitendo kama hicho? Kipi? Si hii si aibu ndugu yangu, mimi nimeitwa mimi kama mimi. Ndio maana hata nilikotoka huko sijambeba.
Unapajua? Unapajua?
Ndo nimekuomba unielekeze, simu yangu imezima.
Unapajua. Twende, twende.
Sasa wewe unachokitaka wewe sio hicho. Kwa sababu wewe utataka utata. Mwisho wa siku nisindikizo unataka kuingia ndani, aibu. Mimi ndo maana nimewacha marafiki zangu kwa ajili ya aibu kama hii, nije mwenyewe. Mimi nimealikwa mimi, sasa ndugu yangu. Wewe unaenda wapi?
Wewe twende.
Subiri kwanza ndugu.
Sasa kwani babu, ngoja kwanza. We msosi wako au chakula kapika nani? Kwenye shughuli umepika wewe? Ile shughuli yako.
Shughuli sio yangu.
Umepika wewe?
Ya ndugu zangu.
Sasa we twende, kwani sisi tunaenda?
Sasa nisikilize basi. Hebu kuwa mwelewa basi blaza. Mimi nimekukatisha pale usingizi wako samahani.
Mimi nilikuwa nimelala, wewe unajua nilikuwa nimelala kwa ajili gani? Si njaa tu. Wewe umuone kama mtu alikuwa kachoka. Mtu alikuwa kachoka. We twende kwenye shughuli huko, mimi nakupeleka pale, tunafika pale saa 2 mimi nakula basi. Tuondoke, tuondoke, tuondoke. Twende hivi. Hivi. Chini huko.
Kwa hiyo umekomaa.
Eh?
Umekomaa unataka kwenda.
Mimi nataka nikusindikize au wewe utake mimi niwe msamaria mwema?
Sasa basi sawa basi unakula sahani ngapi?
Hapo mbili, kizidi tatu.
Mbili.
Fanya tatu, tatu ndio kiwango changu.
Mbili.
Tatu.
Wewe blaza ungerudi. Ungerudi. Ungerudi au kama vipi? Mimi nilikuwa naomba basi kama vipi uniboostie tu simu yangu chaji pale afu mimi nitawapigia. Samahani kwa hiyo.
Nimekaa na kebo bwana, mimi nimekaa na kebo pale unavyoniona.
Mwanangu, mwenye nyumba yangu uko pisi sana. Unajua wenye nyumba ambao wanakuwaga na makelele ni mtu ana nyumba moja, anakaa humo humo na wapangaji, anategemea nyumba ndio iendeshe maisha yake.
Kwa hiyo lazima asumbue.
Ila mimi mwenye nyumba yangu sasa ana vibanda vingi vingi.
Mm.
Mfano kama baba yako yeye pale kwenu, yeye ndo anaweza kawa anapigizana kelele na wapangaji.
Mm.
Tumeona mara hamjapiga deki, mara hamjafagia, mara hela ya umeme. Lakini mimi mwenye nyumba yangu kwanza toka nihamia hapa hajai kuja. Hela mimi namwekea benki. Hela namwekea benki, hajai kuja.
Sasa mwenye nyumba kama huyo, mtu ukishakuwa na mishemishe nyingine ya kuingiza hela, hela ya hapa inakuwa tu ni hauitegemei sana. Sasa tofauti na watu wengine, unakuta hiyo nyumba ni kama duka lake la kuvuna.
Ndo yule alivyo. We mwanangu, yani mtu mwenye nyumba moja anakaa na wapangaji humo humo na mali anategemea ndo nyumba yake ndo biashara. We mnagombana sana, mnagombana sana, lakini mimi nachotamani wenye nyumba nao waelewe, sio kila mtu ambaye hajajenga ni mjinga.
Mm.
Serious, mimi nakwambia, sio kila mtu ambaye hajajenga ni mjinga. Unajua kuna maisha tunaishi bro. Unajua unapoamka asubuhi, unaenda kwenye mishemishe, unarudi, familia yako inakula, ndugu zako umewastendia. Kitu cha kushukuru Mungu. Kuna mtu ana watu 8 mpaka 10, wote wanamwangalia yeye. Huyu mtu hana mshemishi wala nini, anaishi kwa Mungu nisaidie. Anaingia zake sokoni, anakimbiza, anaungaunga, ndo uji wa viazi, uji na ndizi, uji na nini, uji nini, familia ile. Na kila siku anaamka, huyo mtu atasema. Yaani vitu hivi mwanangu hivi vinavyoenda hivi. Wewe ukipata riziki mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Ndio maana mimi mwanangu, sipendi masiala kwenye hela. Mimi nishakwambia uwezi ukanikuta sehemu yoyote nimenyanyua kibango. Mimi ninyanyue kibango.
Eh.
Yaani ukiona tu sehemu watu wameandika nanga, hicho kibango kimenunuliwa. Kuna mtu katoa hela, sio mimi. Mimi bei ya kreti naijua.
Eh.
Washikaji zangu najua wanywe bia ngapi walewe. Jaga Master moja, Jack Daniel moja, Jack Daniel mbili, awalewi.
Ni kweli.
Na kibango kile 150,000. NSA 220,000, na inategemea hapo uko wapi.
Pombe kubwa unajua zinauzwa kutokana na sehemu ulipo.
Umeona pale Mpo Afrika?
Eh.
Mpo Afrika pale Tandika Davis Corner.
Eh. Eh.
Mimi pale ninachopenda kitu kimoja. Yaani pale tunaishi kama culture.
Pale pamekaa vizuri.
Pale tunaishi kama culture.
Pale pamekaa vizuri.
Pale bia. Sio kwamba pombe zao hazipo, zipo. Ila ukinunua hawana haja ya kibango, hawana haja ya nini. Yaani pale unakunywa bia kitu nakuelekeza maisha. Yaani kwamba hapa fanya starehe lakini wekeza. Ndio maana kuna muda mwenye baa mimi pale sinamjua yule mponjoli.
Unajua baa zingine zinakuwa kama chuma ulete. Yaani kwamba kuvuna.
Hey, Savoy. Pade bwana.
Kama kuna mademu wazuri.
Savoy na Pade wanachukua hela pale. Yaani ujue Pade unaweza kaenda na milioni pa. Alafu ndo ukaja kushtuka una 17,000. Oya noma, noma.
Yeye anasikia kuna mademu.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana wewe. Pale huwezi ukamkosa Rais wa Buza. Unamjua Rais wa Buza?
Namjua Aisha Buza basi.
Nani?
Sijui mimi kwa nini bwana Aisha Buza dada fulani hivi yule Amina
Nani? Amina Savoy, wewe tema mate chini wewe. Oya nyie Amina mzuri jamani.
Mimi ndio maana nakwambia.
Ah, Amina mzuri wewe.
Na ndio maana nakwambia nikipata tu sehemu ya mali yangu kwisha. Yaani yule dada lazima nimkamate.
Unajua Amina kwanza ana rangi nzuri.
Ya Amina mzuri.
Amina mzuri kuliko wanawake wote wanaomzunguka. Alafu ni mtu anacheka na kila mtu.
Yule sana anaishi star.
Sio anaishi star, Amina star.
Sasa Amina anaishi yani star kweli.
Oya, Amina Savoy. Ah, Amina Savoy muone vile vile. Amina Savoy mimi kwanza huwezi amini katika mtu ambaye siwezi kumvimbia. Siwezi kujiblandi hata niwe wapi Amina Savoy. Ah, mimi namkubali sana.
Na ni kazi kwa sababu ni mcheshi. Unajua kumvimbia mtu anayekuchekea kazi sana.
Oya, kuna muda anasema hivi, unamchukua Amina pap, unamtupa Mbweni. Unamchukua Amina pap, unamtupa Masaki. Yaani warehouse, si Superdome, si Element, si samaki samaki. Yaani sisi sehemu ambazo washua washua wapo, mastaa wapo, afu ndo unakuwa unamtupa. Kwa sababu kwanza yule havai kiloko.
Ah, yule mjanja.
Yaani katika watu nimetembea Buza nimewaona Amina Savoy havai kiloko. Anavaa star. Leo unajua anavaa kistar.
Mimi sijawahi kumuona hata kama akiwa na nywele bei ndogo. Nywele tu anaivaa.
Yaani ukiona nywele ya bei ndogo kasuka mnyoosho, alafu bado anawakimbiza kwenye maleswigi.
Hapo sana rangi.
Yule oya, afu rangi yake sasa ya mtume, sio rangi ya makanjukanju haya.
Ana rangi.
Awe yule mzuri. Wewe umesema sehemu yako ulisi.
Yaani mimi ninavyokuambia yule dada unavyomzidi kumzungumzia.
Wewe kumbe una ulisi sehemu?
Yaani mimi pale ndio maana nimemwambia.
Pale wapi? Pale wapi Musa? Pale wapi?
Mzee wangu kiachana na nyumba yake ile, ana kiwanja kule Kibaha.
Sawa jamaa bwana.
Sasa pale kwa mimi nimemwambia kwa sababu unajua wale wakifa. Unajua process za serikali bwana, mali inaweza ikawa yenu kabisa, lakini kuifuatilia mpaka uipate unaweza kukuta miaka 20. Sasa wale bora sasa hivi kila mtu amgee chake. Wamgee chake pale ndio maana namwambia, nimwambia baba, bwana kama vipi mimi nitoe kabisa changu nife nacho. Yaani hata ikitokea wewe umekufa, mimi mgogoro na ndugu zangu sina.
Kwa unataka mali zako.
Nataka mali. Sasa pale
Wewe uwezo mali ulitafuta lini?
mali sikatafuta mzee.
Sasa wewe zako za babako.
Sasa kwa nini mtoto ana?
Mtoto wa yule mzee.
Yaani kama mtoto wa Mungu na wewe Mungu.
Nisikilize. Mali za babako. Yeye kakuleta wewe utafute mali zako kama yeye alivyoletwa na babake.
Yeye amenileta mimi, kwanza mimi sijaambia anilete. Yeye ndio kanileta. Kwa hiyo anaponileta anajua nakula nini, nitalala wapi, nitasoma wapi.
Hayo majukumu yote kashafanya.
Haya, mimi kanisomesha nini? Kitu gani kikubwa kwa?
Hayo majukumu yote kashafanya.
Kitu gani kikubwa kanifanyia nini? Biashara gani kanifanyia?
Ngoja kwanza, shule umeenda hujaenda?
Shule mimi nimesoma shule si za kawaida, wenzangu mbona wamesoma shule na gari za njano, mimi nimepanda gari.
Wale wana akili, wale wana akili. Ngoja nikwambie, familia inaangalia. Tukiwekeza hela kwa huyu itarudi. Tukiwekeza hela kwa huyu bofela. Na ndio maana wenzio wamesoma shule za hela, wewe umesoma shule ya Kayumba. Wewe akili zako haziko sawa.
Hamna.
Wewe mtoto wa kwanza unajua.
Yule pale.
Wewe mtoto wa kaza.
Sasa sasa lazima nioe. Sasa yule Amina, mimi kwa mfano mimi nikiachiwa sehemu yangu, kwa sababu Amina yule jinsi alivyo pale ni hela tu. Nikiwa na hela mimi yule namiliki.
Wewe unamtaka Amina kwa sababu ya mali za urithi.
Sio mali za ulisi, baba akinipa sinakuwa changu.
Kwa nini akupe wewe? Dada zako wako wangapi pale? Nyie mko wangapi kwenye familia?
Ah, watoto wa kike wana kwetu sio watoto wa kike hawana mahali. We, zile zote za kwangu mimi na watoto na mdogo wangu wa kiume yule.
Ah, wewe acha ujinga eh.
Hi?
Wewe acha ujinga eh.
Dada zetu wale wanaolewa, alafu sisi ndo tunawalea baadaye. Sisi tunakuwa kama baba zao.
Mm.
Yaani kwa mfano nimeachiwa ile nyumba.
Ah, wewe unajua babako alikuwa anataka kukupa asilimia ngapi ya mali?
Pale sasa baba akifa pale mimi si ndo baba.
Wewe unajua babako alikuwa anataka kukupa asilimia ngapi ya mali zenu?
Ah, ila mimi jinsi ninavyojua
Akisema alikuwa anataka kukupa asilimia 10.
10% kivipi wakati mimi ndo mtoto wake, mimi ndo wa kwanza kwanza, alafu mimi ndo wa kiume.
Hajafa, hajafa.
Lazima nimshikie mimi mali zake kabla hajafa ili asinigie matatizo, asinisumbue.
Nisikilize, nisikilize. Ugawanaji wa mali upo hivi, 100%.
Mhm.
Sawa sawa.
Mm.
Mama ana asilimia yake, baba ana asilimia yake, watoto wana asilimia yao.
Ndio. Eh.
Sio mtoto ana asilimia yake, watoto wana asilimia yao. Vuta picha, vuta picha. Baba ameamua kuchukua 20% ya mali zake, 20% ya mali zake ameamua kumpa mke wake 40%, alafu 60% akasema hii ya watoto wangu.
Mhm. Mhm. Eh.
Alafu sasa katika 60% ya watoto wako nyie mko saba, mnagawana asilimia ngapi ngapi?
Kwisha. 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 Cha kwanza baba yangu mama yangu kwenye asilimia yake 20 na asilimia 20 zile zote za kwangu. Mimi ndo mtoto wa kwanza.
Za kwako vipi wakati ukishapewa urithi wako umeisha?
Mimi mtoto wa kwanza.
Ukishapewa urithi wako umeisha.
Wewe usubiri. Mimi tunataka nikuonyeshe rais wa Musa mimi namuoa.
Ah, wewe huwezi ukampata Amina mpumbavu. Kama unategemea mali za urithi, huwezi. Amina anafilisi. Ah, vizuri vina gharama, vizuri vina gharama.
Wewe
Story hiyo staki.
Baba ana shamba.
Story hiyo staki. Haya basi staki. Staki.
eh
Eh, huwezi kacheze pisi.
wewe Amina yule, Amina yule, umeona yule Amina yule? Eh, nalamba mkeka huko. Amina kama sijampata mimi. Kama siara mimi baba nigie shamba haya, nigie haya, achana nao kwa nigiga ila gailo Morogoro.